Cheche za siasa baada ya mkutano baina ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome zimezidi kuibuka hivi punde, haswa ikiwa ni bajeti kutengwa ili kuajiri majaji wa Mahakama Kuu na wale wa Mahakama ya Rufaa. Azimio imeibua madai hivi majuzi kuwa miongoni mwa majaji wanaokusudiwa kuajiriwa na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati kama jaji wa Mahakama ya Rufaa na baadaye kuteuliwa jaji mkuu kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
You cannot tell us that a son of the soil in this area, if they are interested, kama ni Chebukati ama nani, if he puts his bid for the position of a judge, that is the responsibility of the Judicial Service Commission, not the responsibility of politicians to try and direct the Judicial Service Commission.
Kwa sasa, hata hivyo, haijabainika iwapo Chebukati amewasilisha ombi la kuteuliwa kama jaji.
Usiwe muoga na usitishike. Kelele ikipigwa, focus on what God has appointed and anointed you to do for this country.
Na siku moja baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kudai mradi wa nyumba za bei nafuu ni ajenda aliyowasilisha akihudumu kama waziri wa nyumba na miundo msingi, Rais William Ruto amemjibu.
Mimi ndio nilileta hii mpango ya affordable housing nikiwa waziri wa roads, public works and housing. Siri yake iko, lakini sitaki kuwaeleza hao watu. Mimi najua siri. Si, wao wache wao kwanza waanguke kwanza.
Former Prime Minister amesema yeye anaamini affordable housing. Sasa story si imeishia hapo? Sasa bado tunabishana nini tena? Amesema hiyo affordable housing ni kitu ya maana sana, and that is what I have been saying. Sasa hii maandamano yote ilikuwa ya nini? Kama affordable housing is a very important thing, kwa sababu hii affordable housing nchi nyingi zimefanya hii mpango.
Kulingana na viongozi hao wa Kenya Kwanza, kipaumbele kimepewa kuboresha uchumi wa taifa.
All leaders in Kenya, irrespective of our political affiliation, sisi wote tukubali ya kwamba tuko na changamoto kama taifa ya vijana wengi wenye wamemaliza shule lakini hawana ajira. We have a challenge of unemployment in Kenya.
When all nations around us, especially in our region in Africa, are defaulting on their debt, through your leadership, Your Excellency, our country today is debt secure. Our country today is on an economic trajectory that is safe, that we shall not be defaulting on our debt.
Viongozi hao walizungumza katika misa ya Jumapili ya madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Kakamega. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.